Nafsi ikifa, NAFSI YA MTU IKIFA MPAKA VITU VYA KHERI HUCHAGUA, NDIYO imekufa tu. Lakini nafsi ikiwa nzima madhubuti, vitu vya kheri inajivutia. Fastabiqul khairat, basi ana kweli anafanya kweli, sasa anajivutia. Au anaitazama ile aya waf'alul khair waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni matendo mema mazuri ya kheri ili mpate kufanikiwa. Basi nafsi inavutia kama ndio utamkuta mwanazuoni ana uwezo wa kukaa chini, yupo mtu hafikii nafasi hata ya kuchukua viatu vyake vile, kama ni mwanachuoni akanavichukua, basi mwanachuoni katulia, anamsikiliza, anatoa dawa. Subhanallah, yaani mwanachuoni katulia, kaegemea kikuta, anamsikiliza mtu ambaye hata kubeba vile viatu vyake yule mwanachuoni anabeba hastahiki, lakini kasimama anatoa dawa, mwanachuoni katulia pembeni pale. Zitizame nafsi zetu zilivyokuwa chafu sasa hivi. Mwanachuoni gani wewe, dai gani unamsikia ukamkuta kakaa dai mwenzake anatoa dawa, dai gani? Pima hapo tu ndio utafahamu huu wakati mwingine, huu wakati ule aliotabiri Mtume alayhi salatu wasalam kwamba alkhutaba watakuwa wengi, makhatibu wengi, lakini mioyo michafu imekufa mla lolote. Hawezi kukaa kama pale amsikilize mwenzake, si atambua hajui kitu. Hiyo ni kumsikiliza tu, seuze kuja kupinda goti akawa anasoma kama alivyokuwa mabwana akifanya wazee wale. Mzee anakuja na msaafu, shekhe mwenzake anatafsiri, yeye anaujua msaafu wa tafsiri wote vizuri, ameuhifadhi wote vizuri, anakuja na kamata msaafu anamsikiliza shekhe mwenzake anapotafsiri, sio kwa kumkebei, anakuja kutulia sasa, anatengeneza imani. Usifanye mchezo na Mungu bwana. Ukishakumfahamu Mungu, uweza wake, nguvu zake, alivyo Bwana Allah, wewe nakwambia utakuwa hao viumbe wenzako kwako wewe unajiona mkosa, wao wote ni wema.